Ya mabadiliko ya hali ya hewa ni tishio kubwa sio tu kwa sayari ya dunia bali pia kwa maisha yetu ya kila siku na mitindo yetu kwenye jamii. Utafiti umeonyesha kwamba kiwango cha joto ulimwenguni kimeongezeka kwa kasi sana kuliko kipindi kingine chochote katika historia ya dunia. Kwenye kongamano la bara Afrika lililokamilika kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, marais wa Afrika wakiongozwa na Rais William Ruto walitoa wito kwa sio tu mataifa yaliyostawi bali pia kwa jamii za Afrika kuwajibika na kuweka mikakati kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
As a continent, we have developed our common position, which encapsulates our ambition for socio-economic transformation and our climate action agenda. This position is anchored on the potential that Africa holds to decarbonize the global economy and set the stage for green industrialization throughout the world.
Must look at the impact of climate change to our economies, which are heavily dependent on climate-sensitive sectors such as agriculture, tourism, fisheries, energy, and forestry, among others.
Serikali nchini imeweka mikakati ya kupanda angalau miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo kama njia moja ya kutunza mazingira na kupunguza kiwango cha gesi aina ya kaboni kwenye hewa.
Tunaambiwa na wale watu wa kusoma hewa ya kwamba tutakuwa na El Nino. Mimi nataka tuchukue hiyo nafasi kama Wakenya. Tumekubaliana ya kwamba tuko na changamoto kubwa ya kubadilika kwa hali ya hewa. Mazingira yetu yanabadilika. Na ndio sababu tulikuwa na kongamano kubwa la climate change hapa Nairobi. Njia ya kukabiliana na climate change ni kuhakikisha ya kwamba tunachunga mazingira yetu. Na ndio sababu tuchukue nafasi hii tukiwa na mvua ambayo tunaambiwa inakuja in the next one month, tupande miti. Tumekubaliana tunapanda miti bilioni 15 in the next 10 years. Na sababu hiyo tumepanga miche, jeshi wanatusaidia kupanga miche, polisi, prisons, KFS, KWS na idara nyingi za serikali zimeungana ili kutusaidia kupanga mambo ya seedlings. Kwa hivyo we will make sure that there is adequate seedling supply in the country so that every citizen can participate in tree planting as a means of mitigating the effects of climate change and ensuring that we are part and parcel of repairing our environment and making sure that the environment serves us and serves our future.
Hata hivyo, mbali na kupanda miti, tuna wajibu wa kuwajibika zaidi na kupunguza uchafu kwenye mazingira yetu ambayo yanachangia athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa mfano, plastiki ni moja kati uchafu ambao unatishia mfumo wa ekolojia, kwani plastiki haiwezi kuharibika. Wataalamu wa mazingira wanahimiza kuchakata plastiki badala ya kutupa kwenye mazingira. Kuna hatari pia ya mgogoro wa wanyamapori na binadamu kuchipuka, kwani misitu inapoharibiwa inawaacha wanyama bila makao na kukaribiana sana na binadamu. Wakati ni sasa wa kufanya uamuzi kutunza mazingira. Faith Ndeto, Undugu na Jamii.